Niliona kuna dadako hapa, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka nimuite hapa, eh? Tupige nini?
Story.
Tupige nini?
Story.
Tupige nini?
Story.
Tupige story. Hebu kidogo nani huyo dadako huyo muite kidogo tukuje hapa tupige story. Hebu kidogo dada. Njoo kidogo. Sasa nataka nijue inakuwaje mpaka huyo akafika kwenye sekta. Simama tu hiyo side nyingine. Simama the other side. Madoido, huyu ni dadako.
Ndio.
Unasema unamhubiria kichwa kisonga chini kidogo ndio uonekane. Jipinde kidogo Mamilo. Hivyo kidogo ndio uonekane. Ehe. Najua wewe ni mrefu. Sasa Madoido, umesema ni dadako sio?
Ndio.
Kabisa? Wa tumbo moja.
Kabisa. Watu mmoja na damu.
Okay, niulize Mamilo, unaitwa nani?
Dion.
Hmm?
Mi ni ule Dion 254.
Ah, mbona ongea pole pole kama yule hajakula Mamilo?
Nimekula bana.
Mbona sauti imeenda wapi? Ama huyu pastor amekuhubiria mpaka umeokoka?
Mpaka niko like ni yeye ama ni nani?
Nikukuuliza, amesema kuwa yani mnamchukulia kijoksi sana, yani si mtu ambaye mnamwona kama hayuko serious. Unaweza zungumziaje hilo Mamilo?
Okay, si ati hayuko serious. Maybe ako serious na talent yake ni ile tu mi bado ndo nimemjua juzi juzi, like real mother wake ndo anamjua, akaniambia like huyo mtoi ako na talent. So hata mi nimempima mpima, yeah, ako nayo.
So ukisema real mother inamaanisha kuwa huyu si brother yako wa damu ama?
Okay, ni brother yangu wa damu. Mamake, okay, mamake mwenye amemlea sana ndo amemjua kindani, like ni yeye amemlea, amemjua.
Okay, amesema anatoka Kisii na wewe unasema, so ukisema mamake anamlea, maybe sasa hivi mko pamoja nao, na so huo wakati alikuwa sehemu gani na wewe ukiwa sehemu gani kama mamake ndo anamlea? So unajua unanikoroga kidogo Mamilo.
Okay, like time amekuwa kusomea,
Madoido ongea, usiogope kuongea Mamilo, Madoido.
time yenye amekuwa kusomea ushago. Yeah. Hiyo time like mamake si amemlea tu akiwa mdogo. Yeye ndo amemsoma au like mtoto wangu anakaaje. Like kama mimi amenilea, amenijua sana. So mi nimemleta juzi tu. Yeah, ndo ameanza kusomea hapo.
Oh, ni kitu gani maybe kilifanya ukamtoa Kisii umlete Nairobi, ama ni ile tu ulikuwa unataka explore ajue town, aishi maisha ya town, akija kuwa mkubwa tayari ashajua kila kitu?
Venye wanasemanga tao huharibu watu. Like huharibu watoto. Si kumleta juu like kuja kuadapt climate ya Nairobi ama nini. Okay, acha niseme like kuna shida fulani amekuwa nayo, siwezi sema lakini Mungu tu anajua. Ndio ikafanya nikamleta.
Okay, so umesema dadake ndo mamake ndo anajua kama ana talanta, we mwenyewe bado mjaishi naye pamoja. Sasa hivi tayari ushaanza kuishi naye. Umeona kama kweli ana talanta ama anafika sehemu aongei sana? So ama kila siku yeye, yani kila siku kazi yake ni kuongea tu na anahubiri.
Okay, venye awali nimekwambia.
Madoido, Madoido. Madoido, Madoido, Madoido. Hebu tuambie kidogo.
Haleluya. Na Yesu asifiwe.
Asifiwi.
Ati asifiwe.
Eh, asifiwi.
Cha kutusi Mungu.
So utaki. Okay, Madoido amesema umekuja Nairobi sababu ya nini fulani moja mbili tatu. Nataka sasa uhubiri, nataka uhubiri kidogo. Hebu tuhubirie kama dakika 2.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Atukuzwe mno.
Sasa tunaenda kusoma Genesis 1. Nasema hivi. Yesu aliumba dunia na ardhi. Tena ilikuwa haina kitu, ilikuwa na giza pekee.
Endelea.
Sababu ilikuwa na giza, akasema wacha nini kae hapo. Wacha mwangaza ukae, na mwangaza ukakuja. Mwangaza akauita aje? Mwangaza akauita siku. Akasema na giza akakiita aje? Akakiita usiku. Ndio maana tuko na usiku na mchana.
Sasa hiyo Biblia inatufunza aje sababu tuko na usiku na mchana? Ama pastor hafai kuuliziwa maswali mengi?
Ndio pastor hafai kuulizwa.
So inakuwaje? Si lazima explain yani ndo angalau watu wajue zaidi.
Nilikuambia ya kwanza aje? Pastor ulizwi sana. Pastor anaulizwa polepole.
Oh, nimekuuliza pole pole. So na Mamilo, umesema unaitwa Dion 254. Yeah. Sasa tayari ushajua na talanta, si ndio? Sasa for example, amesema sasa hivi akienda shuleni watu washamjua kama pastor. Unafikiriaje maybe haitamwathiri maybe akifunzwa kule shuleni, maybe sasa ameanza kujifanya sana pastor, ameacha mambo ya ama huwa anasoma wakati gani?
Okay, ikiwa ni hiyo time ya leisure ndo ana practice hizo vitu. But kama ni time ya masomo ni ya masomo.
Mimi unajua nimemwona TikTok mara mingi akiwa amevaa hizi nguo zake hivi, akiwa ama hii ndio character yake sasa mlimpa sasa akasema hii ndio sasa inamfaa kabisa ise.
Yeah, hiyo ndo character yake.
Ushaiona Yesu akibadilisha nguo?
Sijaiona. So maybe si utaweza kuwa kwanza kubadilisha badilisha maybe.
Hapana. Najua tunafuata Yesu. Usipomfuata Yesu wewe ni shetani.
So mimi nikibadilisha nguo leo nitakuwa shetani.
Unafaa uvae nguo moja hata mwaka mzima.
So inakuwaje? So inafaa hii mwaka mzima ubadilishe kabisa.
Tunasema aje kwa Kisungu? Growth fasting. Naona sasa kufast nguo.
Fasting ukumaanisha aje brother? Pastor Madoido.
Yaani uchange, uoshi uchange.
Unakaa nazo tu sio? Okay, so Dion, so unajua wewe ndio ni mtu ambaye maybe utammenta. Mimi naona ni afadhali zaidi. Umesema anasoma shule gani hiyo ambayo alisema ndio hiyo ama ni kusema tu?
Ni Young Achievers. Alikuwa sawa.
Okay, so mimi kitu ambacho maybe naweza fanya nitaenda shule alafu niulize kama walimu wanafanyaje na cope ku masomo, baada na washaanza kumuita pastor. Ni kitu gani ambacho unafanya bro mpaka wanakuita pastor shuleni?
Ninahubiri sana. Ninahubiri, nashika Biblia, ninatoa jasho, ninaimba, nina dance kidogo. Ai, wakaanza kusema kwani huyu ni pastor?
Hebu dance kidogo, hebu dance kidogo.
Nikamwambia tu. Ninaanza nyamna hii.
Hebu
Nyamna hii ninaenda nyamna hii ninaanza hivi. Namna hiyo.
Hebu dance ukituimbia neno kanisa nini song ya Mungu.
E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e utukuzwe Baba, wewe ni Mungu. Haleluya.
Haleluya, amina. So unaenda kanisa gani? Maana una dance kama wale wa Recho Maria.
Niko na kanisa yangu.
Gani hiyo?
Kanisa yangu inapatikana hapo Tao. Wewe ukaenda ukiuliza Pastor Madoido kanisa yake iko wapi utaelezewa.
So una mpango wa kufungua kanisa yako?
Kwanza kubwa.
Kupo kabisa. Kupo kabisa.
Kabisa. Kabisa ile Solomon alijenga.
Anyway, so mimi nimeona tumepiga story na wewe kijana, wewe ni mtoto mzuri, bado unajua Biblia. Unajua hiyo ni vizuri unajifunza Biblia, ushajua Biblia, si ndio?
Ndio.
Nini ilikufanya ukaanza kusoma Biblia? Maana ulisema ulianza kusoma ukiwa na miaka 2, ukisema ye unashikanisha na Yesu.
Kwa kitu nifanya nikaanza kusoma Biblia, mamangu alikuwa ananichukua kanisa nikiwa mdogo. So mimi nilikuwa nasikia anasema watu waokoka, usome Biblia mtalindwa. Na mimi si nikaanza kusoma. Ndio hiyo tukakuja hivyo nikaanza nikaokoka hivyo. Sasa mimi ni mtu wa Mungu, nina furaha sana.
Anyway, asante sana. Nitakutafuta tena wakati mwingine tupige story, sawa?
Ndio.
Umesikia kijana? Oh, nafaa nikuite Pastor Madoido, si ndio?
Mimi naitwa pastor, usiniite kijana tena, mimi si kijana.
Wewe ni pastor, sio?
Mimi ni pastor.
Sawa. Dion, so the only thing I'll do nitawatafuta tena tupige story pamoja because mimi nilimuona kule TikTok ana trend sana, yani kila sehemu naona watu wanacheka sana, wanafurahishwa kitu ambacho anafanya. Oh, sasa mimi nikaona kitu ambacho the only thing I'll do nitamtafuta tupige story na yeye. Sasa nitawatafuta pia nyinyi wote, nitafute shule nione kama anafanyaje huko shule nini nini, sawa? Umesikia Madoido?
Ndio, nimesikia sana sana sana. Mungu amenifungua masikio.
Sawa sawa. Anyway, sawa. So atapiga story wakati mwingine, sawa? Songa hivi sasa nipige kifungo. Pastor. Anyway, lakini ni sawa sana, mtoto ana talanta, mtoto ambaye anajua kuongea vizuri, yani mtoto ambaye akijaribu kufanywa ni ukimmenta vizuri atakuwa faa sana because ana talanta, yani kitu ambacho maybe naona kabisa ni kama atakuwa pastor mzuri, pastor ambaye watu wataburudika ise. Anyway, asante sana kwa kunipa sikio lako, asante sana kwa kuniangalia, yani sikio peke yake haitoshi aise. So bado umeniangalia, tumepiga story pamoja na itakuwa afadhali zaidi tumfungulie kijana YouTube channel angalau aendelee kuwaburudisha pia bwana. Asante sana aise. Pull up.